Brother vipi? Inakuwaje?
Poa, hiyo kesi hujua haikuhusu. Nipe ugeshi nikamalizane naye.
Oa mama mtu nisikilize. Mimi kesi naiweza. Hii kesi naiweza. Usitaki kujipa mamlaka ya shetani wewe kutaka utawala wa Mungu. Wewe umekuwa nani?
Sikiliza wewe pilipili hoho, hujui hiyo kesi imeanzia wapi.
Ah, wewe sio hivyo. Sio hivyo. Acha unyonge, yani usinichanganye kabisa yani.
Nyoo kuingilia mapenzi ya watu tu. Wewe nipige na cha kwangu. Ovyo. Ndio ukome siku nyingine.
Kiswaswadu.
Toka hapa.
Aya.
Pole.
Pole nini na wewe ondoka huko.
Sherkani. Namaste.
Kwenda zako huko.
Pole.
Nilikupea moyo wangu kaunyanyapa, penzi langu la dhati ukalipa, au sababu mfukoni sina sasampa, njoo
Yaani haiwezekani amuone kaka yangu mimi Kidampa. Yaani Mwenyezi Mungu atakuwa shahidi yako.
Mimi nakubali wewe uwa kabisa. Vunja maliza. Hatuwezi kukaa na watu wapumbavu wapumbavu sisi. Yaani brand yenu inakufa? Haiwezekani.
Bwana Kamali.
Ah, kiongozi wa serikali.
Habari.
Salama, shikamoo.
Marahaba, habari za kazi?
Ah, namshukuru Mungu. Niambie kiongozi wa serikali. Ngoja nikuweke. Unajua watu kama nyinyi ni watu wazito. Wazito sana.
Unajua nashindwa kuelewa. Alikuwa anasikiliza mazungumzo yenu. Sasa wewe, kwa nini umruhusu yule afanye mauaji?
Sasa hapo unajua kiongozi wa serikali, ikiwa sisi kama kamati ya usalama na ulinzi, ulinzi na usalama, inabidi kwanza mtaa wetu uwe shwari. Kuna mtu anayevuruga amani ya mtaa kama huyu Kimti, Pilato na huyu Kidampa. Huyu Kidampa kwanza ni yeye ni malaya tu. Watu wanasababisha wanataka kuuana, wanapigana, sijui kutaka kuchomana visu. Kwa hiyo mimi ninachokuwa nataka mimi ni kitu kimoja. Huyu mmoja ambaye Kimti akishamuua Kiswaswadu, ina maana hapa kesi inakuwa imeisha, tunakuwa na kesi kwa sababu Kiswaswadu anaenda kumzika mapema sana. Maiti ya kuliwa mtu anazikwa saa 4, tunazika saa 4. Alafu kabla hatujamaliza kuzika, ina maana huyu tayari kashapatwa na mkono wa serikali. Anachukuliwa yeye sasa anaenda kuwekwa ndani, tunabakia na Pilato. Pilato sasa ndo tunamtafutia mbinu na yeye ni vipi tunamngoa. Kiongozi wa serikali bana, usifanye vitu kama hivyo.
Kamala, tafadhali, kabla hujaendelea hapo hapo, ishia hapo hapo. Mimi kama mjumbe wa serikali haupaswi kutamka maneno kama hayo.
Nimekuelewa, nimekuelewa, nimekuelewa. Nimekuelewa mjumbe wangu, nimekuelewa. Ila acha tu bwana wauane bwana. Tuna sisi kama mabwege, watu wanakaa sisi tunakosa amani.
Kwani wewe mwenzetu vipi? Hea namna hiyo unashindwa kufika nyumbani kwenda kukaa chini kula vipi kwani? Kwa maana nyumbani mbali. Mtano hiyo. Kwanza bwana nilivyokuta hiyo sio mada. Bwana nilivyokuona hapa. Maana nilikuwa siku mbili nilikuwa nakutafuta na kutafuta na kusaka sikupati. Naomba nikuulize kitu kimoja Kiswaswadu. Ndugu yangu, udugu wangu, swaiba wangu ninayekupenda. Hivi wewe kwa yule Pilato, kwani anakupa nini mwenzetu? Yaani amekufanyia kitu gani kinakuchanganya wewe akili, uoni, usikii, uambiliki? Unaacha wanaume wenye akili zao, wenye wadhifa wao, unamfuata yule Pilato. Ana nini?
Kwa hiyo kuzunguka kote huko mmoja kuleta kwa Pilato, si ndio?
Pilato.
Basi kazi. Nisikize kwa makini. Pilato ni mpenzi wangu mimi.
Unaelewa sijui? Na unapozungumza kuhusu Pilato wewe uogopi? Wewe uogopi kuhusu Pilato unapoongea kuhusu Pilato sijui ni nini, wewe uogopi? Pilato ni wa kwangu. Vile anavyonidunda, sijui mimi ndo na kwangu burudani ndo penzi. Alafu sasa anavyonigamia Pilato nyinyi hamvijui. Na hujui kwa nini namng'ang'ania. Cha kwanza, Pilato mtamu, Pilato fundi, Pilato kaenda jando jando kweli. Sio unaelewa? Alafu ana mguu wa mtoto wala kibamia. Pilato ana nisemeje? Pilato ana mtu wa kisamvu, ndio anachonikunia mimi na ndio ninachokipenda mimi. Sijui unanielewa kwa makini. Alafu siku nyingine ukitaka mimi kunisimamisha sijui nini nini, niongelee habari nyingine lakini sio za Pilato. Unaelewa binti? Alafu sasa mimi nishasema mapenzi ya nginja nginja. Yaani huku kanibidua kulia nimeenda kushoto nimeenda katikati mguu chali, lakini sio sijui milanzi anaenda mimi mapenzi ya Mbosso mimi naweza. Mimi siwezi mapenzi ya Mbosso kiukweli. Mapenzi yale nginja nginja, yaani mimi nakuwa burudani ndugu yangu, sio unanielewa? Alafu kando mnakaa kwa majadili kuhusu Pilato wangu, iwe mwanzo na mwisho. Anachonigamia mimi nadhani hamkijui. Sio unaelewa? Pilato mtamu, wewe vipi wewe? Hivi kwa akili yako Milanzi mwanaume? Kwangu mimi kama kidampa.
Wewe kisoswadu wewe. Kisoswadu. Ai. Pilato.
Ah, huwa vipi? Kama kawaida.
Mwanangu nina mali hapa.
Ah, weka basi tutitambua hapo.
Au sio?
Weka mzigo watu tuone mali.
Mwanangu yule kama unavyoona kuna vitu fulani vya mchumba surprise nini, si unaelewa? Kama unavyojua mwanangu. Kuna vitu fulani hivi mchumba ile akikupigia, oya.
Oa. Huo mzigo umepata wapi? Huo mzigo umetoa wapi? Alafu iko chupi iko cha demu wangu. Umekipata wapi? Ah.
Nilikupea moyo wangu kaunyanyapa, baby, baby. Tena penzi langu la dhati ukalitupa, au sababu mfukoni sina sasa mpa, njoo kanizarau na kuniona KIDAMPA.
Laza, nikwambie kitu.
Nakusikiliza.
Siku hizi wa China wakomoa. Hata waniloge mwenzio. Na wakomoa.
Oh. Alhaji Spuni. Kwanza mimi nina mashaka wewe, kuna uwezekano hata kuadhiniwa wewe haujaadhiniwa. Tuachane tu na kuadhiniwa, basi kusomewa hakika. Maana hakika kwa sisi wenye imani yetu tunaamini kabisa ndio kinga ya mtoto, lakini mimi siamini kama umesomewa. Alafu unaniambia kabisa oh, mimi wachawi na wakomoa hawanirogi. Kwa kitu gani ulichokuwa nacho?
Laza, kwani wachawi wanaloga muda gani?
Hata nyimbo siku hizi zinasema mida ya wanga. Mida ya wanga ni usiku. Yaani usiku mnene. Mchawi hawezi kukamata saa 2 ya usiku.
Kumbe jibu nalo. Sasa wakati huo wanajiandaa waje kuloga au kuniloga. Aka mwenzio hawanikuti. Nikitoka zangu jobu hapa. Naenda kuoga maji mtaani. Ba uko nakaa usiku wote kucha mpaka asubuhi. Majogoo. Nageuza naingia mtaani naingia jobu. Alafu nimekumbuka jambo. Kuna yule demu wake Kimti Biata. Sema astaghfirullah.
Astaghfirullah.
Inasikitisha. Jana
Uko bao nimemkuta kalewa nyaka nyaka na wauni wamembeba wanaenda kumpiga mtungo.
Ha? Ina maana wauni wamembeba wameenda kumpiga mande, si ndio? Ah, sawa. Nashukuru kwa taarifa, umenipa taarifa nzuri leo. Ila sasa hivyo vibao unapiga msasa lakini havilegei. Sijui unanielewa? Vilegeze, vinatakiwa vilainike. Piga msasa iko kiwe laini. Chai tu habari ya wachawi, wachawi ushindwe kuloga wewe.
Hivi mama, leo mchana tuli. Au ndo kunapita wima tena. Maana soko jua hili. Ah.
Mimi mwanangu mwenyewe hata sielewi. Yaani hapa cha kufanya kanunue miguu ya kuku na unga talobo, maisha yaende. Na shilingi 10.
Mama, kwa miguu ya kuku wewe. Ah, kama kupenda hivyo jamani. Hatari.
Nzuri.
Salama.
Unacheka nini?
Ila bi mkubwa hizi kuta zina stili hizi, zina stili. Yaani kama nguo zote zingejengwa kwa kuta kioo, si tungeumbuka.
Kwa sababu ya kula miguu ya kuku. Miguu ya kuku chakula bora tu.
Mama, kama tangu kwa miguu ya kuku mama. Mama ndo habari ya mjini.
Kumbe
Mimi namzungumzia yule aliyopita hapa. Mwana msichana. Yule anaitwa Nima. Yule ana shoga yake anaitwa Biata. Wako hivi, chupi na tako ina Biata. Sasa mimi namzungumzia Biata ambaye yule ni shoga yake. Mimi ni marafiki zangu lakini hatuna rafiki wa kiivo. Yaani wa mbali mbali tu, baada ya salamu tuna sasa hivi salama, kila mtu na mambo yake. Huyo Biata mama, ukutana ni nani? Bonge la piskali, bonge la sister du. Mtaani hapa kote hakuna. Anabadilisha vijola, anasuka nywele huyo. Uko klabu ndo usiseme. Kila siku mabwana wapi. Lakini anapolala mama, ilo godoro lake kama ulimwa mbwa. Mama huruma, yaani pisikali pisikali wa kwenda. Apite babani mwanamume gani asimtolee macho? Alafu mweupe mwenyewe mzuri, makope manini manini. Fanya kama unamuona. Lakini aibu naona mimi ndani kwake. Aibu.
Ama kweli nyani ni kunduli. Manake wewe na yule mmekosana nini? Mwanangu. Wewe mwenyewe godoro lako kama ulimi. Una lolote zaidi ya kumadela yangu kunivalia umetupa, kufua ufui. Wewe na yule mmekosana nini? Mtoto akili ana huyu. Na bwana wako sasa ana lolote baka kuburuza buruza tu, si Pilato, si nani. Yaani anafanya kazi ya kuburuza tu. Anakutumia kama chombo cha starehe. Mwanamume aelekei mbele wala nyuma. Usinichefue mimi.
Hivi mama, Pilato akakufanya nini wewe? Maana Pilato usipomtaja tu Pilato nahisi roho yako wewe ndani huko haitulii. Ndio nini? Ndio tabia gani? Ndio nishampenda. Ndio mwanaume wangu.
Koma. Koma kabisa.
Ah, yaani sio watu wengine wakoje?
Kwa mwanamume gani?
Afadhali nilipokuona. Nilikuwa nawaza nitakupata wapi. Kwanza samahani kwa usumbufu. Ila nina shida moja. Na shida yangu mimi mambo ya
Shida gani?
Shida yangu bwana. Eh?
Ah.
Eh? Otea. Eh?
Ongea.
Alikiba alimbaje? Alimba ila naofia una kabako. Hmm? Mambo ya upurupwitu upurupwilu. Kwa hiyo mimi shida yangu nilikuwa nataka unifanyie mpango wa yule rafiki yako yule.
Biata.
Bila shaka huyo.
Unatakaje?
Nampa bukui.
Buku 5.
Wewe sikia au elewa. Nimekwambiaje? Nampa bukui na maana tembo katoroka mbugani hapo. Yuko chocholo. Bukuteni.
Aha. Kumbe 10,000. Ehe. Sasa 10,000 inakuwa kwaje? Analala kabisa au ni short time?
Ah. Sasa unaona kabisa mazingira yenyewe jioni saa hizi. Eh? Kulala mpaka asubuhi kokoliko.
Hiyo imeisha. Na ya udalali je?
Hapo sasa udalali? Dalali utakula 30% katika buku tena, au unasemaje?
30% ukimaanisha shilingi 3,000, si ndio?
Bila shaka hiyo.
Basi imeisha. Shoga yangu 10,000, mimi 3,000, si ndio?
He wala.
Hamna tabu.
Hapa.
Jambo limeisha, ngoja nikalifanyie kazi.
Hapo ndio nasikia alaji spuni, alaji spuni. Mimi hapa. Mali ile nenda kunitafutia baadaye hapa. Hapa sijui sogojo, sijui chuchumio. Hata sina habari.
Mapenzi hayana mwalimu, mapenzi hayo.
We kimti we kimti msubiri. We kimti wa kunichungulia mimi chooni. Kimti mimi. Dunia imeisha. Kimti.
Hivi haujaona mtu anakimbia hapa?
Sijamuona mimi.
Yaani huyo zungu nikimkamata na uda tena nikimkamata. He, halali yangu.
Huyo zungu akakufanya nini?
Yaani haiwezekana nichukulie mikiande. Yaani anaiba nguo za demu wangu, alafu anakuja kuniuzia mwenyewe, anaona mifala. Alafu kinachosikitisha kachukua bikini kile kichupi kanionyeshea kabisa, yani kasasambua, yani kachambua, yani kama maharage.
Hapo kwanza nicheke ninenepe pate kuongeza mwili. Kafanyaje? Kaiba nguo za demu wako? Ah, zungu wewe umenikosha. Sikiliza nikwambie kitu kimoja. Zungu hajaiba. Zungu kajipoza machungu. Unajua machungu yanauma. Unajua kuliwaliwa afu ukaliwa inauma. Sasa Zungu hajaiba. Zungu kajipoza machungu.
Yaani bado sijakuelewa.
Unanielewa eh?
Unaposema Zungu kajipoza, unamaanisha nini?
Ninavyokuambia Zungu amejilipa. Amejilipa kwa sababu Biata amekula vitu vya watu. Kajilia, kajilimbwasa vya Zungu. Alafu mwisho wa siku anapita hivi hataki kulipa. Kwa hiyo ninavyokuambia amejilipa manake kaenda kuanuanua apate nusu sawa. Hivi ninavyokuambia. Hapo unaona nimesimama mpana. Biata katoka kulala na Zungu jana.
Ah? Walao zao. Geto.
Geto.
Kesi ya kwanza nguo za demu wangu. Kesi ya pili kaa naye demu wangu geto. Utamu unaopata mimi naye kapata huo huo. Yaani mijudo geto. Sasa baridi sio kesi. Na huyo Biata huyo, yaani ukimuona mpe salamu zake. Naelekea kwake kumtafuta saa hizi.
Subiri bwana wewe, subiri. Uelekee kwake wapi? Au mimi nikimuona wapi? Biata upo mji huu? Ai, pole. Biata siku nyingi kafanya hivi. Shua. Kaja kuniazima hela udugu wake, pambe yake. Ame huu mji kwa sababu anakujua wewe akili zako mbili kichwa mbovu. Bange bange mguuni, bange kichwani. Yaani hazija kutimia tu. Kwa hiyo kaja kuniazima hela apite hivi aondoke sababu anajua utamfanya ingi. Shari, mtoto watu. Shida yote ya nini? Huku na huku mjage.
Alafu siku nyingine usipende kusema unapitwa na wakati. Mimi muda kufuatilia mtu sina. Ila hapa Ndio vitu vyangu. Baadaye na shida na wewe.
Mie tena.
Wewe Zungu. Zungu.
Oa.
Hebu njoo. Oa vipi babu, mbona sikuelewi umetoka spidi tu kama gari ambayo halina breki mpaka unataka kung'oka meno hapa mtaani. Vipi?
Mwanangu yani hata sielewi yani. Nimeharibu kila kitu, kila kitu mwanangu.
Umeharibu kila kitu nini sasa ulichokiharibu?
Unajua ile manzaro leo nikabidhi, nimeingia na mitaa fulani hivi nikasebenze. Kweli bwana nikakuta na mshikaji yule kimti. Nikamsomesha biashara. Kweli akakubali. Namchambulia kumchambulia chambulia. Namuoneshea. Anza kuniambia, "Oe, hizi nguo umetolea wapi?" Mwangu sijakaa vizuri mwangu anataka kunichomelea makali. Damu nikaona soki nyonge nikachimba. Hi, nachimba mwangu kila nikigeuka nyuma huyo hapa, kila nikigeuka nyuma huyo hapa.
Kwa hiyo umemwacha pande gani?
Oa, soki nyonge. Mwili mwembamba mbafu ya mbwa nikigusa hapa niko kule. Nimemwacha mitaa tatu.
Oa baridi, tulia mwanangu, punguza pressure. Udogo ujue namsikia sana, wafu habari zake ninazo muda. Nimezisikia sikia huwa anamfuatilia sana kiswaswadu ujue. Kwa hiyo kaamua kuzingua paka huku, si ndio eh? Sasa naona sasa nataka kutupanda kichwani. Kwa hiyo katika biashara kaamua kuzingua au si?
Eh.
Baridi.
Mwangu kama ndio hivyo msomee kesi mwanangu.
Wewe tulia, mimi ninayo.
Baridi kuku.
Au sio? Wewe tuliza pressure, tulia. Hapa ndo kwa mwenyewe. Mbona unakuwa na pressure babu? Yes, analeta habari za kisengenyaji. Baridi mwanangu, sio kesi. Huyu tunamsomea kesi. Kaja kujamba Pakistani. Sisi tushangai mabomu huku babu. Alafu ndo atajua kama hizi namba chafu yani. Si hatuchekeshi, sio 45 wala sio 32. Si 11 kodi, alafu wenye vichogwa tuna huruma babu. Si unajua?
Yeah.
Tunamsomea kesi.
Nilikupea moyo wangu kaunyanyapa, tena penzi langu la dhati ukalitupa, au sababu mfukoni sina sasampa, njoo kanizarau na kuniona KIDAMPA.
Fatuma. Feti. Feti. Kiswaswadu.
Fungua bwana.
Okay, piskali. Vipi? Hmm? Au surprise hii?
Surprise hiyo nini bwana? Ya nini kutafuta mtu wakati mwenyewe na shida na hela?
Kama sijakusikia.
Eh, mwenyewe na shida na hela babu, hebu jiongeze bwana.
Kwa hiyo mama unamaanisha nikupe wewe? Mimi mwenyewe nilikuwa remind ilofuta. Kama nilikuwa nashindwa tu nini, nilikuwa naogopa. Unajua wengine mabwa bwa bwa bwa. Kama ndina.
Kiswaswadu? Fatuma? Fatuma?